Mambo yote mema yanatokana na jitihada, kujituma na subira. Zaidi ya yote, Mwenyezi Mungu ndiyo chanzo cha mema yote. Kwa hiyo hapa tumshukuru sana Mungu kutupa nguvu, mawazo na uwezo wa kufanya jambo hili kubwa tunaloliona hapa. Lakini nataka niseme pia kwamba ni imani yangu kwamba hema hili litatumika kujenga jamii yenye maadili na jamii yenye hofu ya Mungu kama tunavyoendelea kufanya. Ni kupitia tu hofu ya Mungu, na ndio maana Mungu akatushushia dini na miongozo, ndio mwanadamu anasimama kuitwa mwanadamu. Na nilisikia hapa mtu mmoja anasema kuna wanadamu na wanywa damu, sio? Sasa usipokuwa na hofu ya Mungu, wewe si mwanadamu, wewe ni mnywa damu. Ile fungu la pili ndio unakuwa wewe. Lakini ukiwa na hofu ya Mungu na maadili, wewe unakuwa mwanadamu. Kwa hiyo hema hili linakwenda kufanya, liendelee kufanya kazi hiyo, kwa sababu najua kazi hiyo tayari inafanywa, tumeona hapa, lakini liendelee kufanya kazi hiyo kwa Watanzania wengi zaidi.